William Ruto amesema uongozi wa taifa ndio hubaini ikiwa taifa linasonga, kukua kama mataifa yaliyoendelea au kufeli. Rais akiweka wazi kuwa ukosefu wa pesa na rasilimali sio kigezo cha kujitetea wakati taifa linapofeli. Aidha, amejivunia miradi anayotekeleza wakati wake uongozini, akisema hata baadhi ya wananchi wanajiuliza maswali kuhusiana na uongozi uliopita ulikuwa unaendeleza nini humu nchini.
Rais William Ruto ameendelea kupigia upato maendeleo aliyofanikisha nchini tangia kuchukua usukani, rais akisema kuwa shida ya uongozi ndio inachangia sana taifa kukosa kujiendeleza kama mataifa mengine na kufeli, wala sio ukosefu wa pesa au rasilimali.
As a country, our development has not been at the pace of our peers. We were at the same level with countries that are today in the first world. They were not better than us in any other aspect. The only thing they did was to get leadership right. The difference, listen, my friends, the difference between success and failure is leadership. Yes. The difference between being a third world country and a first world country is leadership. It's not money, it is not resources, it is not everything that people want to create excuses about.
Katika hotuba yake katika ikulu ya Nairobi, rais amebaini kuwa Wakenya wengi wanajiuliza maswali kuhusiana na uongozi uliokuwa miaka iliyopita, hasa baada ya kufanikisha maendeleo kadha nchini.
The question I hear many people beginning to ask themselves is what was happening? Ni nini ilikuwa inaendelea hapa nyuma? Si ndio? That is a question for others to answer. Me, I know what I'm doing now going forward. Ile hapa nyuma nyinyi mtajiuliza na mtajibiwa na wale mtajibiwa. But you see, that is how you take the nation forward. If we go at the pace at which we are going, Kenya will be a first world country in our lifetime. In our lifetime. Nyinyi mnanielewa?
Aidha, amewataka vijana kuchukua nafasi ambazo serikali imebuni ili kujiendeleza kimaisha na pia kusaidia kukuza taifa la Kenya na kuiweka katika hadhi ya juu.
Opportunities in the space, on the digital space, in our ICT hubs, in our Jitume centers, and the whole of that space. We have opportunities in overseas employment. We have opportunities in all our infrastructure development across the nation. So I want to ask young people to step forward into the opportunities that are there. We're going to support them. We're going to handhold them and make sure that we all participate in building our nation and in making Kenya the great nation that we all want it to be.
Amezungumza haya wakati wa kikao na timu ya Migori FC na pia viongozi kutoka kaunti hiyo.
Anaweza kuja amevaa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.